Mambo vipi bwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na Lord Eyez hapa. Waweza kumuita Isaac. Si ndio?
Yeah, ndio.
Hivi kweli Lord Eyez, nani ambaye katika cycle yako anakuita Isaac?
Kwanza ni watu wangu wa karibu sana ndio naita Isaac.
Okay.
Kama mama yangu, kama mpenzi, na marafiki saa zingine wanaamua, unajua kuita Isaac, maana ukiitwa Isaac lazima ustuke hata kama katikati ya watu.
Yeah. Unashtuka. Au sio? Joe anakuitaje? Easy au?
Joe ananiita majina yote, lakini ananiita officer, ananiita master, ananiita mtu mrefu.
Officer. Jinako.
Jinako pia ananiita mtu mrefu, ananiita Lodi, wengine ananiita kama leo wala kwa ananiitaje?
Okay.
Sawa bana terrorist. Abadilisha badilisha tegemea na mood aliyoko nayo.
Okay.
Maana si unajua pia majina mengi kutoka Iznako kuja Lord Eyez, Lord Easy, King Easy. Na nao Terra Lord Eyez.
Hatari sana. So nipo na Lord Eyez. Ana EP yake inaitwa ABCD Abachada. Atatueleza ABCD maana yake nini, kwamba it's easy like ABCD ama hizo ABCD zina maana yake. Kama bado hujaisikiliza EP hiyo, tafadhali fanya hivyo. Katika description ya hii hapa interview na kuwekea link ambayo itakupeleka kwenye hapa hapa YouTube kwenda kusikiliza nyimbo hizo. Zipo ngapi? Ni tano.
Tano. Yeah.
Nyimbo tano katika EP yake ABCD. So hii ndo EP yako ya hivi wewe kama wewe ushawahi kutoa album?
Mimi kama mimi sijawahi kutoa album, nimewahi kutengeneza albums lakini bahati mbaya hazikufika sokoni, kwa hiyo zimebaki ndani tu.
Okay.
Zote zimebaki ndani tu, ndio maana hata 2022 nimeona inaisha bila hata single. Nikaona ni wa bless kwa sababu madeni kama yanaongezeka hivi, mafans wanakuwa wananidai sana.
Okay.
Nikaona ni wa bless na hizi tano, na nitawapa exclusive like bonus mbili like mwanzoni mwa mwaka hapo mwisho wa Januari, then tutaendelea na project after project.
Yeah. Okay.
Yeah.
Well, so album pekee ni ile ambayo upo kwenye kundi Weusi, Air Weusi na nyingine zitakuja.
Air Weusi na yana Kutunako pia Our Hemi Street Hustle Volume 1 na zingine zikawa zimebaki ndani mpaka leo.
Okay. Yeah. Kuna kati nilisikia kwamba wewe na Fidi mlikuwa mje na album, ilifikia wapi?
Yes, tulimaliza hiyo album na uliona kama video mbili zimetoka, ya Imeisha hiyo na Shujaa.
Yeah.
Lakini kwenye mazungumzo na madistributor ilifikia sehemu tukashindwana kwenye mambo ya mpunga, basi imebaki ndani nayo pia.
Da bana, kuna siku G kaja hapa akaniibia moja hivi, nadhani umemshirikisha yeye mwenyewe kwenye chorus. Bana, I see, hajatokaga hiyo, mnayo tu.
Haijatoka nayo hapa nitakuchezea tena leo.
That's my favorite mzee.
Yeah.
Can't wait kusikia project hiyo. Na wengi walikuwa wanashindwa kuconnect ushikaji wa Fidi na Lord Eyez ulikujaje yani how?
Bana, hiyo ni Hip Hop Brothers.
Yeah.
Unajua mimi na Fidi nafikiri tumefahamiana ama tumezungumza ile face to face toka mimi na single moja kama sikosei ama mbili, na yeye anayo, mimi nilikuwa na kufunika I think na Mandezi, yeye anayo feedq.com.
Yeah. Oh. Kibana kitambo hiyo ujue.
Unajua feedq.com unamsikia kule Fid anataja kwamba nakufunika kama au zaidi ya Lord Eyez
Okay. Oh, so way back yani.
way back. So kuna siku tukakutana Billcanas, unajua ile ilikuwa imekaa kitata ile line. Nikamuuliza Fidi, oh, vipi mbona kama watu wanasema umenidisi pale ilikuwaje? Akaniambia hamna bana, mimi wanangu nakufeel sana. Sasa nikamwambia poa, tano kubwa, na the next thing ndio hivyo tukawa ni washikaji. Kuna siku alikuja Arusha zamani.
Yeah.
Aliniita kwenye stage, ilikuwa nafikiri fiesta za mwanzo mwanzo kabisa.
Yeah.
Aliniita na tukaperform pale. Basi toka hapo tulikuwa ni washikaji, tumelink mpaka tumekuja kufanya album. Hata Neno, unaikumbuka Neno?
Yeah. Alifanya Samtimba.
Samtimba Neno yeye alikuja Arusha, mimi nilikuwepo Arusha. Sasa akakutana na mshikaji wangu mmoja anaitwa Rahim Pendeza Sonko.
Wakawa wameongea, huyo mshikaji wangu ni classmate wangu, schoolmate wangu, afu bado mtaa mmoja. Kwa hiyo wakaongea bwana, Fidi akaniulizia Lord vipi? Lord yupo. Mchizi akawasha gari wakaja hadi kwetu. Pigia uko wapi Lord? Niko home hapa Mamaza. Wakaja. Namcheki, Fidi uko Arusha? Bana, da, sasa tupige dude. Naambia basi nikampigia Samtimbo. Samtimbo akakubali, ndo tukaenda tukafanya Neno.
Oh.
Kama hivyo yani.
Kwa hiyo ina make sense kabisa kwamba yani noma.
Kwa hiyo mimi kwanza chemistry yetu ni hatari sana. Hata studio huwa tupate taabu tukifika. Yani nikimpa title ni dakika 5 10 ana verse, akiniambia title mimi ni dakika 10 nusu saa na verse. So inakuwa ni flow. Hata album ile tulifanya ndani ya wiki 2 tu. Inaitwa hiyo album yenyewe inaitwa Neno.
Oh, inaitwa Neno.
Yeah.
Okay. So ni hiki unachoniambia nadhani watu wengi pia ni surprise kwao, kwa sababu katika maisha ya leo social media na nini huwezi kuona Fidi na Lord Eyez wana hang pamoja, amepicha amenini, kumbe yani mko hivyo, yani tight hivyo.
Yeah. Yani shikaji, yani ni simu moja.
That's amazing.
Yeye simu moja, mimi simu moja.
Yeah. So tuna mengi sana kuongea leo by the way, lakini kwanza first things first, EP yake ndo hiyo track namba 1 inaitwa Free.
Yeah.
Nilichokigundua wakati naisikiliza EP, nyimbo tatu, Free, Finalite pamoja na Nazungumza, zote umeongelea, umemtaja mama.
Yeah.
Hizo katika track tatu, Rais Samia. Katika Free umesema twende na mama, political connect, tufike mbali.
Yeah. Yeah.
Kwenye Finally tumesema tumejipata nao, Samia ametuendorse nao, popping champagne kawaida nao. Alafu kwenye Nazungumza umesema mama tunakuombea wasome wasije kukuletea.
Yeah. Ndio.
Bana, mama unamuelewa sana Lord Eyez.
Da, namuelewa sana. Unajua mama, unajua mama. Mimi mwenyewe mtoto wa mama, nimelelewa na mama.
Yeah.
Na kama hivyo unaona nchi yetu tulipo, tupofika, unafahamu kama kwenye utendaji.
Yeah.
Najua yupo toka serikali ya awamu ya 5 na hii ni ya 6 ambaye yeye ndo kiongozi mkuu, lakini ametupa faraja na matumaini makubwa, na kama hivyo umeona ametuendorse Nikki is president appointee from a hip hop group.
Yeah. Yeah, yeah.
Hizo ni heshima na ni lazima tuzirudishe kwa sababu ya upendo wake na diplomats yake mama.
Okay, Nazungumza, me personally this is my favorite.
Yeah. Nazungumza.
Ehe, kwa sababu hizi beats za Bunkupa mimi ndio this is my favorite.
Wow.
Lakini pia nani kafanya hii instrumental?
Amefanya Cheese and Brain, Wanene Studios.
Chiza ndio kagonga, maana mara nyingi namsikiaga kwenye mamix tu.
Ndo kaigonga na kaimix yeye, kaigonga na kaimix yeye pia.
Okay. Ni mara chache sana Chiza kugonga mabiti kama haya.
Kwa mfano. Kweli hiyo ameni bless. Unajua Cheese ni rafiki yangu sana.
Okay.
Na ameni bless kwa sababu toka ndo zetu ni Chiza ni alimix. Beat ilikuwa ni ya Musyoka, lakini yeye ndiye aliturekodi na alimix.
Okay.
Tulimfuata Nairobi.
Oh.
Baada hapo ndo mimi ndo nilimapproach aje Tanzania, arudi Tanzania. Unajua Chiza ni half Kenyan half TZ.
Yeah.
Kwa hiyo mapochi, kwa hiyo toka kipindi hicho mpaka leo we are brothers, mimi na yeye. Kwa hiyo you can bless kweli, utakaa muda tena kusikia mtu kampata beat ya Chiza.
Yeah. Mzee, kama hujaisikiliza EP ya Lord Eyez, trust me, na kama unapenda hip hop, hii beat iko tofauti sana na sasa ina make sense kwa sababu ni kama mtu afanyifanyi sana beats ya bless mojawapo katika chache alizonazo lazima ziwe amazing kama hivi. Au afu sijawahi hata kuona picha ya Cheese and Brain, sijawahi muona yani.
Bana Chiza and Brandon, anaitwa Brandon.
Sio mtu wa mama social media.
Sio mtu wa social media, sio mtu wa outing, yeye ni studio nyumbani. Studio, si unajua anahitaji kupumzika sana nafikiri kwa sababu ana mix nyimbo nyingi sana ambazo hata watu hawawezi kujua kwamba ni yeye amemix, lakini ni yeye, yani amekufanya domination ya sound na quality kwa muda sasa.
Yeah.
Yani ni zaidi ya miaka 10, yani akiwa na mainstream karibia zote ana mix yeye.
Yeah. Na nyimbo nyingi nadhani asilimia zaidi ya 80 au 60 huwezi sikia ID yake. Kwa hiyo kwamba ile ana tag, yeah.
Huwezi ana tag wala tag tag.
Kwa hiyo huwezi jua kama imemixiwa, lakini kwa mujibu wako ni kwamba nyimbo nyingi kamix yeye.
Yeah. Ya nyingi na zikawa kubwa na tukani nyingi nyingi nyingi.
Okay. Nataka turudi kwenye issue ya mama.
Yeah.
Umeniambia kwamba wewe ni mtoto wa mama, umelelewa na mama peke yake.
Ndio.
Ilikuwaje?
Ilikuwa kwamba Baba yangu na mama yangu baada ya kunizaa mimi walitengana.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo mimi nilibaki na mama. Kwa hiyo mama, yani unajua napenda ndio nawapenda na waheshimu na wapenda.
Yeah.
Na tuko mikono salama kwa sababu tuko mikono ya mama. Unajua mtoto ni wa mama. Kwa hiyo sisi watoto wa Tanzania ni watoto wa mama.
Yeah.
Kwa hiyo ni lazima mama yako msapoti, mpende na uonyeshe watu umuhimu wa mama.
Mhm. Na nyumbani mko wangapi nini?
Nyumbani sisi tuko 6 7. Tumechanganya, wengine baba huyu, wengine baba huyu.
Okay.
Yeah.
So ule umwamba ule ubabe ule, unajua tushazoea watoto wa mama wanakuwaga watu fulani yani, lakini wewe ubabe mpaka Fidi ulipomwambia wewe vipi umenichana akawa mpole, ulitoa wapi?
Ni kitaani, si unajua Arusha ni kitaa, sababu si unajua pia kuwa na single mother
Yeah.
inakuwa kuna ile hamna baba hapo labda wa kukoromea wa kunini. Kwa hiyo unapotoka nje watu wanakuona mtoto wa mama wanataka kukuonea, na mimi nilikuwa naonekana kuwa mwembamba, naonekana soft.
Yeah.
So kudili nayo hiyo ilibidi niingie dojo nipige kickboxer, afu mimi mwenyewe nimeanza muziki hivyo nikiwa mdogo.
Yeah.
Kwa hiyo niko kwenye hayo maconcert ya Arusha, kuna kuwaga na vurugu kila concert ikiisha ugomvi unatoka, mfano hapa hadi Mwenge, unajua yani ugomvi umeanza hapa, watu wanagombana hadi Mwenge. Sasa ile pale kama survival of the fittest, usingeweza kusurvive kwenye game, nisingeweza kusurvive mitaa ambayo nilikuwa naishi napita ama na hang bila kuwa fiti.
Yeah.
Sasa hapo ndo huyo Beast Lord Eyez akatokea.
Okay. Well, so wewe na nani na Fido mna history, sio? Au?
Fido tuna history. Fido ni kijana wangu,
Okay. Ni kijana wako kivipi?
yani ni nyoka wangu.
Wewe ndo ulimlea. Okay.
Mimi ndo nimemfundisha kila kitu.
Mm.
Si unaona mtoto wa Kihindi Arusha pale unatoboaje? Kwa hiyo bidi lazima uwe na miamba. Kwa hiyo Fido kaka yake kwanza ndo rafiki yangu mimi Aslam.
Okay. Fido ni mdogo wenu.
Ni mdogo wangu mimi kwa sababu mimi rafiki yangu ni kakake Aslam.
Ambaye yuko somewhere, hayupo Tanzania, yuko Holland.
Ni Holland lakini anakuja kila wakati.
Eh? Ah, okay. Yeye pia kakake madojo manini fresh au yeye hakuwa na interested?
Dojo pia kakake tulimfundisha, ni mimi nilimfundisha kakake pia kwa sababu tulipata bahati ya kupata master wetu anaitwa Papa, ambaye alikuwa amemix, amecheza boxing, amecheza gujuru, amecheza Thai boxing na karate combat.
Eh. Yeah. Yeah.
Sasa hiyo mixture yake ndo ilizana Kotunako, ambaye ile dojo lake mimi na Bu ndo tuli graduate.
Mm.
Wengine walikimbia wote, hata Fido alikimbia hilo dojo.
Okay.
Kwa hiyo ibidi sisi tulivyo graduate kule ndo tukaja kumfundisha.
Mm. Na njia ya kujifunza mambo haya
Jinako hizo kajifunza skani, lakini ilo dojo la Papa hilo zito, hilo upiti.
lilikuwa hatari. Eh?
Hilo unakimbia hilo. Mimi mwenyewe nilikuwa kila siku nikitoka mazoezini hapo nasema siji tena.
Eh.
Ila master alikuwa kama ananipenda, najua jana kanifanyia unyama sana. Hiyo kesho yake ikifika karibia na mida anapita pita kwenye vipande vangu hadi ananikuta.
Yeah.
Kwa hiyo ananipa begi, ananiambia oya, saa 10 tunaenda.
Eh.
Nashindwa kukataa, inabidi niende.
Okay. Advantage ya kupitia maisha ya dojo na nini ni nini kwa mfano kwako wewe?
Ni kwamba kwanza unakuwa una uwezo wa kuishi popote na mtu yoyote, na pia unaweza kuvumilia maumivu, kwa sababu unajua unafanya mazoezi, unapotoka hapo unasema yani sintakaa nije hapa tena.
Yeah. Mm.
Lakini kesho tena unakuja, hadi mwezi unaisha, unakuja mwezi wa pili, mwezi wa tatu.
Yeah.
Kwa hiyo unakuwa ile no pain no gain inakuingia. Kwa hiyo hata kwenye survival inafanya kwenye maisha tumefanya kazi ngumu, nimeshaenda Mererani ile kushuka tu chini kuangalia
Yeah. Mm. Hatari.
hatari, yani umeshuka kilomita kama ngapi, giza ni sehemu hivi, unapenya hivi, giza katochi kako hapa ni mawe, ukijigusa hivi unakisomoa kiroba, ukifanya hivi unatoa ulanga umejaa puani, unajua, na bado unaendelea, unakuwepo bado huko kazini.
Yeah, okay. Kwa hiyo imekupa ustahimilivu yani jeshi jeshi.
Ustahimilivu, na ndio maana umeona nimepitia mambo mengi, but I'm still standing up right now.
Yeah.
I'm happy, unajua, I'm free.
Yeah.
I'm free from A lot of things like free, yeah.
Yeah man, yeah man. Kwa mtu ambaye anafuatilia historia yako anajua umepitia vitu vingi sana. Okay, so haujawahi kushindana labda kwenye kickboxing mashindano au nini, au ni kwa ajili tu ya self defense?
Ni kwa ajili ya self defense na niligraduate, yani kama ni Thai boxing black.
Kwa hiyo una mkanda gani?
Mimi ni black.
Okay, kwa mtu asiyejua black ni level ipi na mtu mwenye black ni mtu aina gani?
Black belt.
Yeah.
Black belt ni mtu ambaye amegraduate, kama ni gujuru, kama ni taekwondo, kama ni Thai boxing. Sababu mimi pia nimecheza gujuru kabla sijaingia dojo la papa, kabla sijaingia kickboxing.
Yeah. Okay.
Then kickboxing, gujuru nipewa mkanda, lakini kickboxing haupewi mkanda, lakini ukigraduate hilo dojo, au watu wa black, yani hata dakika 3 hawawezi kupigana na mimi.
Ah, una maana gani?
Na maana nimefanya sparring nyingi na master wa tai chi, master wa taekwondo, na walishindwa kupigana na mimi.
Ah. Ah. Yaani kwa ufupi Lord Eyez wewe ni mtu hatari.
Kwa kifupi, mimi ni mtu mzuri sana na ninatetea watu, mtu wa amani.
Ilishawahi kutokea mtu asiyekufahamu anakuletea dharau alafu ukampa adabu kidogo?
Nimewahi
Okay. Ni Arusha zaidi ama hata hapa hapa town?
hata hapa DSM.
Ilikuwaje? Mfano tu bila kutaja.
Ni ile tu, unajua sometimes sipendi kukasirika, sababu nikisema kitu huwa nataka nikifanye hapo hapo, ndio maana nakuwa naogopa hata kuzungumza kwa sababu ya hizo.
Oh.
Afu ukiwa ukasirika inakuwa kama nakasirika taratibu kila muda it getting worse. Kwa hiyo mimi mwenyewe inabidi nikimbie niondoke sehemu, ama niache tukio ambalo tukio sio vizuri.
Ehe. Ah.
Sasa tumekuwa, unajua tuna familia na watoto, unaweza kuambia, unaweza watu wengine wagonjwa wanatembea.
Yeah, sure. Yeah, ukafungwa bure. Yeah, sure man. Ah, kwa hiyo ili kujiepusha na mengi huwaga unajiepusha kutokasirika. Unakuwa unajifanya mjinga.
Na kwamba kwanza nikianza kukasirika inabidi nicheke, afu niheme, afu nitembee niondoke hilo eneo. Maana nitaanza taratibu tu taratibu tu, mara anakuwa huyo Tera Lord Eyez akishaniingia mimi yenyewe namuogopa, nashindwa kumzuia.
Ah.
Kwa hiyo inabidi nimuwai nimtoe nje, nimtoe nje, nimtoe nje.
Moto wake kuuzima si mchezo.
Inabidi nimuwai nimtoe nje, ama nimwambie nisubiri nje jamani.
So kuna incident, tukio lolote lishai kutokea, huyu Lord Eyez, Terror Lord Eyez aka turn up na ikawa noma.
Usije yeah.
Ishatokea?
Yes, ni noma.
Ilikuwaje?
Ilikuwa zingine zinatokea, yani unakuta hata ni mtu wa karibu.
Ah.
Kwa hiyo da, inakuwa baadaye inakuuma, unaona da bana, nimemfanyia hivi, lakini sasa yeye mwenyewe amemuita Tera Lord Eyez, mimi yenyewe namuogopa, mimi mwenyewe sitaki hiyo Tera, sogee aje aje, siwezi kumudu akishainuka.
Inakuwa noma. Yeah. Eh.
Ni kama maruani.
Okay. Ishatokea club labda mabouncer fujo ikatokea afu kalisha watu?
Yani kwanza kama mimi ama end to end, wanyonge wetu sisi ni mabouncer.
Eh. Ah, mshachapa vibao sana.
Yani mabouncer ndo wanyonge wetu.
Wamejaa tu wale, lakini wachumba tu.
Hadi ukiona nyama zile nini unaona huyo anafaa kidogo kumkikibisha. Sema ndo hivyo, imebaki history kwa sababu pia heshima ninayopewa kitaani ni kubwa, kwa hiyo naweza kujiepusha na hayo matatizo, naweza kujiepusha na ugomvi kwa sababu sitaki ugomvi, kwa sababu hata wakati N20 inasifika na huo ugomvi, mimi nilikuwa mtetezi.
Yeah. Ni kweli.
Nilikuwa kwa sababu watu wengine wanataka yani kuleta noma kuni impress labda kama kwa sababu N20 soldiers unajua kama pande vyeo hivi, kwa hiyo inakuwa ni hatari, kwa sababu anakuta hata nyoka hata dogo anataka afanye kitu majenero mumuone.
Eh.
Kwa hiyo inakuwa ni hatari, na jina linaloonekana pale ni tunako ni Lord Eyez.
Okay.
Kwa hiyo tume maintain, nafikiri hata sasa hivi ugomvi tumejaribu kutoa knowledge hizo, hata sasa hivi ugomvi Arusha sio kama vile watu sasa hivi wachomani visu, mimi yenyewe nishapigwa beto kidogo nife.
Umepungua. Oh, ilikuwaje hiyo?
Ni hizo ugomvi za vitaa hizo, yani kitaa, na nilikuwa namtetea Fido. Yani mbabe fulani namuonea Fido.
Eh.
Ndio hapo naambia mchizi ndio karuka na mimi nikaruka naye, akaja na timu yake, ndio mwishoni akanipiga kisu.
Okay. Haikuzama, ilipita.
Kilizama, akanipiga kisu cha matairi. Unajua visu vya matairi virefu hivi.
Vikoje? Okay.
Alafu vembamba visu vya kukata matairi.
Sio mchezo hiyo, hatari kabisa.
Hatari hivyo. So ulilazwa au ilikuwaje?
Nimelazwa wiki 2 Mount Meru, wiki 2 KCMC.
Ah.
Siku natoka ICU nimeruhusiwa niende nyumbani.
Ah. Lo, kumbe haikuwa kitu rahisi. But nikiongeaga na Fido mara ya mwisho alikuja hapa tukapiga story.
Haikuwa rahisi.
Mkoje naye? Still mdogo wako mnapiga story vizuri au nini?
Yaani Fido mwanangu, stories zinakuwaga tu ni huko, lakini mimi na yeye tunaheshimiana.
Eh. Yeah.
Kwanza ananiheshimu, afu najua ananipenda.
Okay.
Kwa sababu anajua nampenda, yani unajua na maeneo hivi.
Yeah.
Kwa hiyo hizi mengine inakuwa tu ni ropo ropo na hizo ups and down na kupagawa, lakini in reality anajua.
Yeah.
Na hata kesho ukiona hivi Fido hawezi kunipita mimi, hata kama nimekaa na watu waliogombana nao atanifuata pale, ataongea na mimi, na mimi sijawahi kumposha wewe, kwa sababu najua ni mdogo wangu, afu najua ananipenda.
Mm. Yeah. Yeah.
Sasa hiyo, kwa hiyo sometimes nafunga masikio hata usisikie vitu hizo, labda mtu anaweza kufanya kitu kimsaidie, sio mbaya, lakini the truth will remain.
Yeah. Okay. Fido alikuwa wazi, anasema hampendi kabisa Jojo mshikaji wako, na wewe unajisikiaje kuona hivyo yani?
Huwa anajisikia vibaya na sipendi, sioni sababu ya vita kama sisi ni wamoja, hizi tofauti ni za nini?
Yeah. Mm.
Haina haja ya tofauti kwa sababu haijengi kitu. Alafu ukiangalia kama Joe Makini ni rafiki yangu wa siku nyingi sana, alafu
Mm. Bana hivyo halafu unamkasirishaje Joe alivyompole vile? Uh-huh.
domination yake mfano kwa muziki wa Arusha, kama mtu unafanya muziki lazima umheshimu, kwa sababu it wasn't easy,
Yeah. Yeah.
wasn't easy kufika hapo, ku maintain hapo na domination.
Kufika hapo.
Haya, leo tunamtafuta Makini mwingine Arusha, mimi simuoni.
Kweli.
Kwa hiyo ukimwattack Joe ni kama unaniattack mimi musically. Hata mimi friendship yangu mimi na wewe nitakuangalia vizuri kwamba why would you do that?
Yeah.
Ama mimi uniseme hivyo kwa sababu unajua mtiti wangu. Lakini kama if it's all love, why hating?
Yeah.
Mimi maua yake nitampa Makini kokote na siku zote. Hata Fero anasemaga niliona yeye kwamba Lord ndo anamtitiaga Joe nini. Joe mwenyewe ni mtoto wa Chuga. Joe hizo concert nazokuambia Metropole, BOT.
Mm.
Fido kuwepo, ambao ugomvi unaama hapa mpaka Mwenge.
Yeah, hakuwepo.
Yeye kuwepo, lakini Joe alikuwepo. Hao wababe wote wa Arusha wanamfahamu Makini na wanampenda na wanamuelewa na wanajua ni namna gani ameipigania Arusha.
Yeah, been there, done that.
Kwa sababu after Hardcore Unit X Plastaz, Chompon Clan, nina Kotunako Watengwa River Camp, baadaye nina Kotunako River Camp, nao ni weusi ambaye ni Lord Eyez, ni Joe Makini.
Yeah.
Kwa hiyo kama ndo maana umeona hata hizo kolabo mbili hizo kuunganisha mbawa na hizo nguvu za N20 na River, Hiyo yote ni appreciation Arusha.
Yeah.
Tumepigania sana Arusha na mpaka leo iko kwenye map ya muziki wa Tanzania, ya muziki wa hip hop Afrika, kwa sababu ya hizo nembo. Kwa hiyo lazima kama unapenda muziki lazima upende Joe.
Yeah. Umewakumbusha kwenye nazungumza, umesema na wacheka Rachuga siwasikii, naombeni mkaze munya.
Naambia
Munya ni?
nawaambia nyuma yake kwamba weusi ni jibwana kubwa kwa nchi hii. Alafu na wacheki Rachuga sioni siwasikii, au sio? Na waombeni mkaze munya na muwe watii, weusi ni jibwana kubwa kwa nchi hii.
Mm.
Alafu nikacheka kidogo.
Yeah.
Ni kweli.
Yeah.
Weusi ni jibwana kubwa, weusi watoto Ikulu. Hip hop iko Ikulu.
Hiyo huwaga inawaudhi sana MCs wengi, baadhi ya MCs wa Arusha mkisema hivyo.
Lakini inabidi so baadhi, yani ukweli wa mambo, the real MCs wa Arusha they all respect that.
Yeah.
Lakini kama afu kitu kingine, kama wewe ni mtu wa muziki, kama wewe ni msanii mzuri, lazima uwe na discipline, afu lazima uwe na upendo na watu wa muziki. Otherwise unakuwa upendi muziki, maana unataka kuuchafua tu muziki.
Mm.
Kwa sababu muziki unavyomuona Jay-Z anapenda muziki, ndio maana unaona alimpa mkono Kanye. Kanye hata usiwe vipi na Jay-Z, kuna level hawezi kufika kwa sababu anaupenda muziki, ile heshima.
Yeah.
Ndio Unaona Jay-Z New York, Dr. Dre LA California, lakini Jay-Z anatoka New York anaenda LA kurekodi kwa sababu heshima, wanaheshimiana. Ukishaupenda muziki lazima uheshimu muziki.
Yeah, heshima iwepo.
Mimi hapa Tera Lord Eyez, na upenda muziki na kuheshimu Sky kwa sababu unaupigania muziki, wewe unaupenda muziki, najua wewe una mkono wako kwenye muziki.
Yeah, sure.
Sasa nikiukata huo ujue kama mimi najikata. Kwa hiyo kama wewe ni mtoto wa Arusha unapenda muziki alafu upendi weusi, au upendi muziki. Unajichanganya tu, unajichanganya kwenye muziki ila upendi.
Au vipi? Yeah. Umeipata hiyo. So, mstari mwingine ambao nitaka uniambie hapa ni kuhusu na okay. Ni hiyo hiyo ilikuwa inaendelea kuhusiana na mama. Salute kwa JK Nyerere alitupea jeshi ni bora Afrika na amani inaendelea.
Yeah.
Nimependa huu mstari wa kwanza, umekuwa mzalendo.
Yeah.
Yani uko proud na nchi yako.
Yes.
Hiyo ni rare sana kwenye mistari ya hip hop hapa nyumbani.
Kwa sababu tumepitia vitu vingi. Leo hii nikiangalia hazina ambazo Nyerere alituachia, namuona mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, baba yetu.
Yeah.
Na kama ni ushauri serikali nitawaambia wakachukue kwa JK. Ndio maana naambia mama tunamwombea manane manane mafisifisi manini nini awasome wasije wakamletea.
Yeah. Awashtukie mapema.
Then salute kwa JK, ni Nyerere alitupea. Jeshi ni bora Afrika na amani inaendelea.
Hiyo ni mistari ipo kwenye Nazungumza featuring Diana Rose, Adiana Rose.
Yes.
Okay, so umewashirikisha youngsters hapa, kwa mfano zaidi mdogo wao katika wote hapa ni Young Lunya. Why Young Lunya?
Yes.
Na Young Lunya iko close sana na nyinyi, naona weusi.
Yes, Young Lunya kwa sababu ni Young King. Ni Young King na nafikiri hiyo hata nisizungushe wala nini, niko wazi.
Iko wazi.
Ni Young Lunya kwa sababu ni Young King na mimi ni king, you know. I only be surrounded with kings. I only sit with kings. You know what I'm saying?
Yeah.
Well, G Warawara is a king.
Yeah. Yeah.
Eh? Country Boy, Country Wizzy is a king. Eh? Gosby, eh? Is a king. You know? Hata kama usiposikia singo yake miaka miwili mitatu minne, tunajua uwezo wake.
Lakini tunafahamu uwezo wake. Yeah.
Yeah, ndio maana unaona hiyo EP nimesema hiyo ni baraka na nimeanza kulipa madeni. Na pia nikitoa salute na heshima kwa muziki mzuri. If it's all love, basi tupiganie muziki wetu.
Okay. Hii hapa ngoma ya Marashi ambayo Young Lunya na Gosby wameshiriki, ni drill hii. UK ni kama ndo wameishikilia zaidi.
Yes, na kijana alinipigia hiyo, anaitwa J Rock, ni Mtanzania anayesoma UK.
Nimependa hii. Ni nani huyu? J Rock.
Sasa hivi yuko Tanzania hapa, amekuja juzi.
Ah.
Lakini hizo alinitumia UK na nikamchezea Lunya tukiwa kwenye gari. Nikamwambia Lunya, nataka nikushirikishe kwenye ile drill alivyolisikia tu, akaniambia ay, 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 ili nipo na kwa sababu bongo apigi mtu. Nikamwambia kapiga dogo fulani hivi Mtanzania lakini UK.
Yeah, maki na formula yake.
Kwa hiyo J Rock, salute, na zipo nyingine mingi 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 mingi.
Tarajia kuzipata kwenye future projects.
Yeah, kwenye
So EP na nyimbo 5, free ya kwanza ABCD, ambayo hii ni amapiano. Na wewe sio mgeni kwenye amapiano.
piano.
Why? Wana hip hop hawaifanyi, lakini wewe unafanya.
Kwa sababu wanaogopa. Mimi siko kwenye box, you know. Tera Lord Eyez is flying. Umeona, wala hakuna mtu anaweza kuniweka kwamba Lord wewe ni wa boom, kumbe. Na hapana jamani, hakuna mtu alinipigia simu mimi kufanya muziki. Na mimi hata inspiration zangu watu hawajui nilitoa wapi.
Yeah.
Mimi nimeanza kupenda muziki, mamangu alikuwa ananipeleka kwenye bendi.
Oh, okay.
Ananipeleka kwenye bendi mdogo, hata sio hip hop.
Hata sio hip hop kabisa.
Hip hop enzi hizo Tanzania yenyewe ni ya manati.
Yeah.
Hata kina Tupac bado hawajafika Tanzania, hata tepu zao hazipo. Mimi mamangu amepeleka mdogo, naenda kwenye dance na waangalia kina Marijani Rajabu. Naona wewe Kweta wako wapi kila Jumapili. Huko ndo nilipoanza kuupenda muziki. Ndio maana hata kesho ukinisikia na chana juu ya biti yoyote usishangae. Na Msauzi ni mjomba yetu. Si unajua tulipohifadhi Morogoro, tukawafundisha kuimba ili wakapiganie uhuru wao.
Yeah, sana. Yeah.
Nyerere na Mandela, you know.
Ndio maana umeona hata ama piano.
Leo nilikuwa na waziri wa zamani Paul Kimiti, akawa ananiambia, akanionyesha kitabu fulani cha Mandela, akaniambia unajua dunia inamheshimu sana Mandela kuliko Nyerere, lakini wasichojua ni kwamba Nyerere alimsaidia kwa kiasi kubwa sana Mandela, kwa ana deserve hiyo heshima.
Yeah. Sana Mandela sana.
You're very right.
Ni kweli. Kwa hiyo ndio maana unaona pia piano zinatoboa sana Tanzania kwa sababu wa SA wamefundishwa kuimba Morogoro.
Yeah. Wako wengi sana kule.
Morogoro kwamba bana huku kupigania uhuru nini nini, inabidi kwa kuimba lazima mjue kuimba, muimbe nyimbo za kupigania, za kuhamasisha na za kujikusanya, ambayo mtaelewana.
Kwa hiyo wewe sio yule wa mtu wa kusema kwamba unajua hip hop ina misingi yake nini, tukae humu.
Nishawaambia misingi nimewachia, mimi natembea na lenta.
Misingi wabaki nayo wao.
Misingi wabaki nayo wewe, kwa sababu mimi hip hop sijajifunza kwenye vitabu eti kusoma. Hip hop wewe my lifestyle moja kwa moja, wala sijachagua bana mimi nataka niwe mwana hip hop. No, I'm just hip hop. Kwa hiyo hakuna hata mtu anaweza kungoa hiyo. Au sio?
There you have it, there you have it.
Yeah,
Lord Eyez, mara nyingi sana nishafanya interview kama mara mbili na wazee wa nini wanaitwa kikosi kazi, na katika muda wote huo wanasema kwamba ninyi mnaogopa, ndio maana huwa hamjibu, watashambulia sana lakini hamtaki kusema chochote.
yeah.
Ni kweli?
Uongo. Huo ni uongo. Huo ni uongo kwa sababu laini mbili za interlude nyeusi zilitengeneza kundi la mtu nane.
Zile lines zika inspire kuzalishwa kundi jipya.
Kundi jipya.
Okay.
Na hata ilikuwa kulenga, lakini mimi napenda pia kucheza na watu ambao nawaamini, na ukinisikia nimekutaja ama nimekugusa kwenye line ujue na kuona. Ujue na kuona. Otherwise ukiona hatugusi kitu, ujue hatuoni kitu. Unafahamu? Yaani hatuoni kitu, ndio maana kuna vitu huwezi kurespond, maana yake ni ushuzi.
Yeah.
Huwezi kurespond, unapiga labda uzibe pua nini isikuingie ndani, isikuingie mwilini, lakini otherwise nina free remix niko na Nikimbishi.
Oh, nice, nice.
Nah, man, that is for hip hop.
Okay.
Salute kwako Unju, umetisha sana humo.
Ah. Oh, it's all good.
Soon coming inaweza kaja.
It's all good.
So good, nilimpigia Unju na ninaelewa kwa sababu pia tunakaa moko wote, mimi nikikutana nao, respect and love and I give back, unajua sababu it's all love.
Wanao kabisa.
Hiyo hizo hizi hivi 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 sawa, kama line tunaweza kupigana malaini ya kutosha, lakini chuki usijifanye kitikidi huko kwa mic alafu ukikutana live hivi unajamba.
Yeah. Sio personal.
Iwe kama ni hivi ni hivi, au sio? Sura mbili hatuna sisi, wala ndimi mbili. Sura ni moja hii hapa jamani, Terror Lord Eyez.
Unataka kuniambia kwamba wakikutanaga na Lord Eyez walikuwa pole kidogo?
Wanaonyesha love and I appreciate and take it and I'ma give it back.
I love, yeah. Okay. Yeah.
Straight up, kwa sababu sioni any threat. Unajua, naona labda kama ni kuchangamsha game sawa, lakini kama ni chuki haifai, kwa sababu tutaruka.
Yeah.
Kuna ule utera anakuambia wewe wewe mtulizaga huyo Terror Lord Eyez namuogopa. Kwa kucheza naye usije ukakutana naye ukaanza kulalamika.
Sio mtu mzuri yule.
Sio mtu mzuri, kwa sababu ana vidonda ambavyo vimepona. Sasa ukibandua gava hivi natoa damu, sasa damu itakumwagikia ama atakutoa na wewe damu.
Yeah. Yeah. Yani wanasema usimchokoze Terror.
Simshukuru mimi yenyewe namuogopa.
Lord Eyez, moja kati ya nyimbo bora kabisa zangu za hip hop, yani of all time, yani zitakuja nyingi, zitakuja zitatoka, mojawapo ni Hatuwezi.
Yeah. Yeah, classic, one of them classic.
Classic mzee, yani ile Majani, si ndio?
Yeah, P-Funk, yeah.
Ilikuwaje ukamit na Majani? Alafu enzi hizo Majani alikuwa ni mtu hatari sana, kwanza hata kuingia studio pale.
Bana, kwanza Majani, kwanza Majani, mimi kama mimi na historia naye ndefu.
Nataka nijue history kidogo.
Kwa sababu kwanza tushaenda studio pale mara mbili.
Okay.
Anaongea na sisi getini. Siku moja nimefika, nimemchukua Joe, nimemwambia twende bana.
Yeah.
Twende bana kwa P-Funk. Maana tulikuwa tukisikiza biti zake. Ghetto tunaichania, unaona kula aliki, yani nikipata hii biti ni moja tu mchomoko.
Yeah.
Kwa hiyo tukawa tutaki kurekodi kwingine, tunataka tukarekodi kwa Mdachi. Au sio?
Mm.
Fika pale nakuta yeye kuna manani yeye watu wanacheza nyimbo tulianzisheni ile kigeto geto. Wanafanya mazoezi madensa pale nini Tunagonga gong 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 gong.
Eh.
Afungui. Gong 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 gong. Tunang'ang'ania pale nagonga sana, kaja Kajala.
Mm.
Hello, nikamwambia hello, Kajala.
Alikuwaje kipindi hichi Kajala?
Mdogo Kajala, mdogo. Mdogo hapa ndo amaliza shule hivi ama ndo bado yuko shule labda.
Yeah. Wa moto.
Vipi? Nikamwambia poa, tunataka kuongea na P. Yuko busy nini? Nikamwambia tafadhali, mimi nishamwona Kajala kwenye fashion show nani FM Kinondoni.
Yeah.
Nikamwambia tuitie bana Kajala, tafadhali mwite. Akampiga kaona tayari wasumbufu wakaja, anaongea na sisi getini kwa hivi kwenye geti hivi.
Eh.
Vipi semaje? Wabeba tutakurekodi. Inakuaje? Kama kulipa tunalipa, kama nini? Studio iko busy bana, sasa hivi rekodi labda next month ama next year. Ambia sisi tunatoka Arusha. Kija hapa bana basi njoo mwezi ujao. Poa poa. Tukaondoka, tunaondoka hapo chuo, ananiambia hapa mimi sitakaa nije tena. Sitakaa nije tena hapa. Namwambia kwa nini? Naambia tamtibia tu huyu.
Eh.
Tukaenda kweli siku nyingine mbembeleza tena joto zetu.
Eh.
Yo bana, kwa hiyo bana tuende. Naambia basi nisindikize mimi.
Mm.
Kaenda pi hivyo hivyo tena pia katurusha hivyo. Basi tukachana naye. Tukaenda tukafanya hizo terrorism zetu sisi, tukaenda Nairobi tukarekodi, tulirekodi siku moja hizo nyimbo kama tatu, Arusha Nightmares ndo zetu nani.
Yeah.
Joe akaa na Ludigo kurekodi zile nini hao. Unaelewa?
Okay, so how na kila kitu wakati wewe
Wakati mimi na Ntweni Mwamba ndo vile amerekodi hizo hao.
Mm.
Tukaja hapo enzi hizo tuko pass kwa pass Mwenge, tukija da tunatulia pale na wana, lakini na mapacha na Ludi.
Na mapacha wale.
Ikaenda zile ngoma zilivyotoka zilifanya mabadiliko fulani, ngoma zilienda klabu za hip hop.
Mm.
Ndo zetu huku hao huku, mara tujaka vizuri tuna bang tuna nini, mara tuna mchizi wangu midude kama yote, Joe ana chochote popote.
Yeah, hamkwepeki enzi hizo.
Siku moja tumekutana na P kaibuka, ilikuwa fiesta ya Ja Rule. For that kaja amemshika Kajala huku, amemshika Ray C huku. Kaingia pale hivi kwanza katutukana sana pale, sisi tunasubiri kupanda. Katutukana sana. Nayo, paka tu manako shabadilika pale kama nini watu, tulieni, mtaribu show, tulia.
Eh.
Tumebaki tumevimba huku ndo tunasubiri tupande jamani vijana machipukizi tumeshatiwa sumu huku.
Eh, eh. Eh.
Tulia. Bana ikawa ngwa tukatulia sijui nini katukana kwa ndo mnajifanya nini nini unajua kumbe tayari tushafanya terrorism huko hewani.
Eh.
Basi baada hapo sisi kwa kama ni maadui na P.
Ah, beef kabisa.
Yani sio beef kwamba tu nini nini, lakini si yenyewe tunamuogopa yeye mwenyewe katuchenjia unajua.
No, lakini haziendi kabisa. Yeah. From nowhere.
Itakuwa ndo hizo stories za nyuma.
Yeah.
Siku ya hatuwezi nilikuwa nimelala ghetto. Taa dogo ananiamsha, oh Lord. Naamka na cheki jitu leupe limepanda lina matatu. Nani huyu? Cheki P.
Eh.
Oh kaa nimeduka mkaa oh P vipi? Oh poa niaje bana poa nimefuata nini tufanye kazi.
Ah, akakufuata mwenyewe.
Alikuja ghetto Msasani pale kwa bibi yangu.
I say, bana, huamini.
Bibi afanye kazi. Sasa hiyo tayari na sisi kwa kama tayari tuna basi style gani machizo kaniambia Lord twende. Ananiambia Ibra Hasla na dogo wangu mmoja anaitwa J Male.
Eh.
Penda sana muziki. Dogo basi piga mswaki nikaoga, pia tusubiri pale. Kaoga ni tukatoka kwenye gari lake tukaenda Bongo Records.
Yeah.
Tufika Bongo Records kapiga biti moja afa kapiga biti ya watu wezi.
Beat ya Hawatuwezi. At that time mimi nilikuwa tayari, tulikuwa tusha record sana, nyimbo zijatoka tu lakini tusha record ya hip hop. Nilikuwa tayari niko na vision, nataka afro pop something with culture, something yenye sound ya Afrika, Tanzania, Afrika. Kwa hiyo nikaikataa bana beat ya Hawatuwezi.
Ukakataa?
Nikasema hii beat bana ngumu sana, inakita masikio, nataka something, nataka hivyo. Ambia Ibra na P-Funk ndo lazimisha ba Lord hii hapa.
I say.
Ambia bana mimi nataka, ambia bana Lord hii hapa. Akasema basi poa, kafungua daftari langu. Pa, daftari langu la rhyme. Pale pale nilipopafungua nilikuta verse hiyo page huku, page huku na huku zimejaa ile. Ndio nikaanza kuisoma.
Hapo hapo.
Nikaiona kuisoma, nikaanza kuiedit. Nikaedit verse ya kwanza, na hizo verse niliziandika kwenye beat ya Ludigo. Basi niliziandika kwenye beat fulani kali ya Ludigo.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyofunua hivi tap, nikaanza nikaiedit verse ya kwanza. Nikamaliza, nikaingia booth, nikaisoma, nikaipiga one take yote nzima. Pa! Nikatoka namwambia Ibra ingie, P-Funk akasema no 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 no. Lord, piga verse nyingine. Akasema nikaangalia ile page ya pili na yenyewe nikaiedit, nikaingia ndani nikapiga one take yote.
One take.
Nilivyotoka, kwa sababu nilikuwa nimepiga zile verse ndefu, nikajua P-Funk anaweza kusema hii nyimbo imeisha, afu mwanangu asiwepo. Kwa hiyo nilivyotoka pale nikamwambia Ibra, piga verse fulani, naifahamu verse yake hiyo, unajua ameimeza, yani ni kali. Nikamwambia piga verse fulani ambayo alishairekodi, lakini nikamwambia ipige kuiweka pale, kwa sababu pale ni kwa P-Funk, unajua the sound, the quality, unajua the feeling na kila kitu, promotion and everything, unajua Bongo Records.
Ah, ichomoi. Yeah.
Kamwambia wapige verse fulani. Alinisikiliza, maana mwenyewe alishaona nyimbo ikikuwa imeisha.
Hapo inatoka.
Akaingia ndani naye akapiga take moja. Ibra da Hustler, Majani hakuwa na cha kuongea, alibaki titi ameanza kuiedit pale pale.
Ah.
Chorus tunamweka nani?
Watu mna enika pale.
Ndo nikamfikiria Enika, kwa sababu Enika nishawahi kufanya naye wimbo na kutoka na kwa ajili kaka yake Roy, rest in peace Roy, unajua G2 tulikuwepo mimi na George tu.
Yeah.
Kwa hiyo ndo tulipokutana na Enika.
Oh. Okay.
Kwa hiyo mtu wa kwanza nilimfikiria ni Enika, na pia akasema sawa mpigie, nikampigia nikaongea naye. Enika akasema poa nitakuja kesho. Akaja kesho, nikamwambia Enika, nataka hii uimbe hivi, upige hivi, nataka kitu hivi. Nikamwambia naona kitu fulani hivi. Basi nilivyomwandikia yale maneno akaingia, hamna kuelekezwa, unajua Enika very professional. Alipiga naye chapu yale ule yani dakika 0.
Siku hiyo hiyo ama siku nyingine?
Kesho yake alisema atakuja kesho yake.
Oh. Okay.
Kwa hiyo akaja kesho yake akapiga. Kwa hiyo tulirekodi album kwa P-Funk in 2 weeks. Album ya Nakotunako ambayo ngoma iliyotoka ni ya Watuwezi tu.
Nyingine zote anazo?
Anazo Majani, anazo.
Zipo?
Ananiambia kitu ambacho kimepotea ni zile samples, lakini vocal na ile midundo mingine na nini, percussion nini zipo.
Zote zipo. Na ni hatari.
Ni hatari, ilikuwa inaitwa Mchezo Umekwisha.
I say. Mara ya kwanza unaisikia Hawatuwezi hewani.
Kabla sijaisikia hewani, ni baada ya kurekodi vile instinct nikaanza kuzipata, naenda Block 41 nakutana na Chisi. Unafahamu Chisi? Chisonde.
Nani huyu jamaa?
Au kikosi wenyewe hao, kikosi mtu wa muziki ya rap, lakini mtu wa muziki kwa modo, yani mtu wa muziki.
Okay.
Ananiambia bana, afu ni kazini yake pia P-Funk.
Ah.
Ananiambia bana, lile kuna dude umerekodi pale kwa P-Funk.
Hatari.
Tari. Hilo sikio la kwanza nikaligusa, maana nimekutana tena hivi sijui na Jemona, ananiambia bana, una mashine yako moja pale kwa Majani. Nikawa hivyo, lakini hapo sasa tulikuwa tuna ngoma nyingi, afu kama tumetoa Mchizi Wangu, mara imetoka Bang Rim, imetoka Bang Original, Bang Remix, afu Mchizi Wangu imetoka fresh kweli, tunataka kama kuipromote. Siku imetoka ngoma, mtu wa kwanza kunipigia, maana ile Hawatuwezi aliitoa P-Funk mwenyewe. Mtu wa kwanza kunipigia ni Chidi Benz.
Ah.
Nafikiri imepigwa, ilikuwa ni Mjengoni Clouds FM. Imepigwa, zimepigwa Bongo Records walikuwa wamepeleka nyimbo kama 10.
Yeah.
Imepigwa, Chidi akanipigia. Pa! Kaambia oya, mnako. Bana, Bongo Records pia ikapeleka nyimbo 10 kutoka Bongo Records leo. Ila nyimbo pekee imenigusa, nimekupigia simu, ni dude lako bana, bonge la dude. Hongera. Hiyo nakumbuka, ndo nikajua Hawatuwezi imetoka.
Yeah. I say.
Ndo naambia, ba ikabidi niambie pia imetoka, nitumie, akanitumie.
Yani ulichokisema ni kama wengi tulikuwa tunadhani, yani unajua hatuwezi ilitengenezwa kwa verse zako.
DJ Fun.
Sasa unaona jinsi ambavyo ilivyokuwa ni kama tu Mungu yani kama vile alikupa nini unabii uandike hizi verse, kuna ngoma litakujaga huko kwa sababu ulivyo beat inavyocheza, beat na snare si ni nini.
Yes, itakuja mbele. Alafu imagine wamelazimisha, yani P-Funk na Ibra da Hassan wamenilazimisha niimbe kwenye ile beat.
Imagine, yeah.
Mimi nilikuwa nataka Afro pop.
Kumbe ile yeah, ulikuwa
At that time. Kwa hiyo ile hapo bana lazima bana
asikushangae mtu leo ukifanya mapiano, kumbe vision ya kufanya muziki tofauti ilikuwa hapo kitambo.
tofauti kitambo toka hiyo 2006 hiyo 2007 hiyo.
Yeah. Na hawatuwezi bado na perform vizuri bila kumiss chochote.
Da chochote nikupe kidogo.
Nipe, nipe, nipe. That's right. That's right.
Oof. Yeah, watu wezi iko wazi. You know what I'm saying? Terror Lord Eyez up in here. SNS Skywalker salute.
Yeah, man.
Mitambo yangu fati awa isabati. Star tofauti ndo zimeaminika kwenye chati. Wenge wataki, wengine wanaamaki. Ili dundo la SNS leo nalitambalia kama staki. Check navyotembea, check navyoenea, check mark na snare, alafu check unavyonielewa. Nawakilisha hip hop ndo sababu niko SNS bab. Uff.
Hiyo inaitwa ni customized verse kwa ajili yetu. Bana, hatari sana.
Yeah.
Inaendelea kuwa moja kati ya nyimbo bora kabisa za, yeah.
Classic. Hata mimi bado inanifuata nyuma Sky. Napiga madude na madude mengi na madude makali hayajatoka nini, lakini mtu ananiambia bana kuna hili.
Inabidi ukubali tu.
Kuna hili. Nakubali classic. Sema nawaambiaga marapa na wadai mpaka wanipigie dude kama lile ama walijibu lile.
Ehe, hamna namna.
Ndo tuendelee mbele.
Yeah.
Nikiwekea mizigo mingi zaidi sasa si watakufa.
Alafu ni kama kila mwana hip hop huwaga na hiyo ngoma. Mtu kama Chidi mwanao alikupigia ile Dar es Salaam, tunaona mpaka kesho kwamba yani sawa kuna nyingi ila kuna hili.
Stand up. Kuna hiyo kwa sababu msanii ni wimbo mmoja.
So it's normal. Yeah.
Hata maisha yanabadilika siku moja kwa msanii.
Yeah. Na single moja inaweza kubadilisha maisha yako.
Singo moja tu, abadilishi singo na manani na mahali nini, ni singo moja tu inabadilisha maisha ya msanii.
Tumeshuhudia hiyo kwa wengi. Okay. Ona, Lord Eyez, siku Majani amekuja amemshika Kajala hapa, Ray C hapa. Then tunajua history ilivyokuja. Ray C ulikutana naye wapi?
Ray C nimekutana naye kama hivyo, umeona kama hivyo kwenye tamasha hilo umekuja pia, namjua Ray C toka akiwa DJ.
Yeah.
Alikuwa anakuja sometimes Arusha, namkubali Sister Dusu, unajua kiuno bila mfupa. Alafu alikuwa anapiga madude akiwa DJ.
Ah, Ray C hatari, hatari.
Tayari sana.
Kweli.
Ray C kawa DJ East Africa Radio, then akaenda Clouds FM, ngoma Bongo Flava.
Anapiga ngoma kabisa fresh yani.
Kwanza female DJ hajatokea tena kama yeye level yake.
Ray C alikuwa anapiga 1 and 2.
Kafundishwa na Steve B.
Ah.
Oe, nakwambiaje, mpaka leo kitaalamu wapo ma DJ wa kike nawapenda na wakubali, lakini ile domination ya kwenye muziki wa Tanzania, Ray C she was a DJ, a real DJ.
Yeah. Oh, okay.
Yeah. Kabla mtangazaji bado hajawa mwimbaji.
Yeah.
Kwa mimi nilikutana naye kwenye njaro za muziki, kuna matripu Mazanzibari, kuna mapati alitualika kwake. Ndio hivyo tuka link up. Si unajua tena Tera.
Kapo fulani yani kwa kweli enzi hizo unaweza ukasema ile level ya ile kapo ukiangalia ni kama Jiga hapa, B hapa.
Bana, itakuwa mabomu nayo yalipigwa mengi.
Hiyo kapo ilikuwa hatari. Itakuwa mlipigwa fitna sana mwachane bila shaka.
Fitna nzito sema, si unajua mimi sijali wala siangalii, lakini all in all nafurahi kwamba yuko poa, mimi niko poa.
Yeah. Yeah. Shout out to my sister.
Life goes on. Shout out to you Ray C, Ray to the C, kiuno bila mfupa.
Yeah. So mko fresh and no hard feeling.
Tuko fresh. No hard feelings. Waga tunaongea mara mokomoko Instagram, mawapi.
Okay. That's awesome. Nilipokuwa Bongo 5, hizi ni moja kati ya moments fulani ambazo ni hard, ngumu katika maisha yako. Umesema maisha yamekufundisha vitu vigumu. Nilihudhuria press conference moja, bado ndo napambana kwenye hizi kwenye industry yetu.
Yeah.
Ulikuwepo pale, yale mambo yetu yaliyotokeaga kipindi kile.
Yeah.
Ilikuwa ni hard time sana. Niona ulipokuwa unaongea pale na Kona Lord Eyez, kwa mara ya kwanza Nikagundua kwamba una side yako fulani hivi mpole.
Yes,
Hiyo moment ilikuwaje katika maisha yako?
unajua kesi 28 afu amezitangaza msemaji mkuu wa polisi lakini hata jela sikufika kwa sababu ilikuwa yote ni mataptapu tu, ni chuki tu na kutoelewana na shindilio, you don't know.
Bana. Yeah.
Unajua shetani naye yuko kazini.
Yeah.
Yeah, lakini nashukuru Mungu kwamba nyuma siangalii, nikiangalia nachungulia tu hivi ili nisirudi, lakini naenda mbele.
Yeah.
Kwa hiyo God is great, all is well now, you know what I'm saying? Lakini ilikuwa hard time sana kwa sababu sio mimi yule aliyokuwa anatangazwa vile, sio mimi, sio Isaac yule wala sio Lord Eyez.
Yeah. Sio Lord Eyez, sio Isaac yule. But we're happy kwamba hiyo yote iliisha. Ilikuwa Sinza nakumbuka.
Ilipita, tulivuka kwa sababu tumia Mungu.
Yeah.
Asante pia kwa Peter Kibatala, aliyesimamia sheria pale.
Ah, ndo alisimamia kesi ile.
Simamia sheria pale.
Yeah.
Ilibaki tu story, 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 no case to answer.
Yeah. Yakaishia. Okay, back to A-Town. So sasa hivi katika vijana wanaochipukia kuna mmoja ambaye unamuona this is the future.
Yeah.
Vijana wadogo zetu yani.
Ya future ya A-Town, muziki wa Arusha naona machali watundu. Ingawa bado wanakutana na changamoto nyingi, lakini wale wana kitu special ambacho kinaweza kupresent Arusha. Unajua dunia inazunguka, kwa hiyo muziki nao unazunguka. Ndio maana kuganda sehemu mimi pia nimekataa kwamba huwezi kunigandisha, huwezi kuniambia leo piga kama watu wezi. Ile nilipiga 2007.
Ishatoka hiyo.
2007. Hii ni 2022 man G, Kwa hiyo mimi pia I have a vision.
Yeah.
Unajua hivi mimi pia nafanya muziki, mimi ni shabiki wa Lord Eyez. Sometimes napitaga sky, napita kitani, nyuma napita kitani hivi papa napita, unajua mimi naingiaga vitaa katikati pia. Ta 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 nasikia mtu anachana huko. Napita dirishani labda kwa mtu nasikia mtu anachana. Narudi eba nani huyu alikuwa amenigusa? Nani huyu? Nasogea dirishani, najikuta ni mimi. Nasema naam, mwenyewe hapo najiogopa, nasema yeye.
Ah.
Kumbe hata kama ingekuwa sio mimi, ningekuwa fan wa mimi.
Oh yeah.
Afu sio mara moja, kama mara tatu nne.
Yaani ni kweli true story unachosema.
I swear navyokuambia, napasua anga, sijatoa nyimbo mpya wala nini, niko kwa sababu sometimes watu wanaweza fikiriaga Lord kaacha muziki, lakini mimi sio kwamba ukiniona kwenye show ama ukiniona na nimetoa wimbo ndo kwamba nafanya muziki.
Ah.
Muziki mimi ni maisha, muziki ni maisha yangu.
Maisha yako hayo. Yeah.
Saa yote naweza nikawa mtaani niko kwenye bata nikaanza kucreate kichwani. Na bila kalamu, bila karatasi. Labda siku hizi naweza nikasave kidogo the idea kwenye simu.
Yes.
Lakini muziki ni maisha, naweza nikawepo kwenye msiba nikapata wimbo. Kwa hiyo napita hapo, sasa hivyo napita hivi labda nasikia naona labda kama ni rapa mpya, ni rapa gani huyu anakichafua hivi? Na nasikia sauti kwamba sielewi. Unajua hivi unapita, nasogea narudi dirishani kwa mtu hapo titi, nasikiliza ni nani, najikuta ni mimi.
Ai bana.
Unaona, na nasema naam, basi hapo natembea haraka haraka naondoka.
Ay, this is amazing.
Nachimba.
Kwa hiyo wewe ni shabiki wako mkubwa.
Mimi ni shabiki wangu kwa kweli. Na mimi yenyewe nilikuwa sijijui kwa sababu mimi napenda muziki mzuri, napenda artist wote wakali.
Yeah.
Ukianza kukutajia hapa utashangaa. Ndio maana hata simu yangu kwa Nikki nilivyofikiria tu free, nilikuwa nafikiria kwanza ni challenge. Mimi nilimfikiria na nilifikiria Segoni, nilifikiria Nikki Mbishi, nilifikiria Farid, nilifikiria Jmo.
Hao watu ni watu unaokubali hao.
Ni watu ambao muziki wao nasikia, naona najua vitu vao, najua uwezo wao.
Yeah.
Na nilivyompigia Nikki kwanza anazichanaga sana verse zangu. Ndio kwa hivyo.
Anasichana.
Sana.
Ah, okay, ana rap na moja kati ya talent ya jamaa ni hiyo.
Anazichana sana verse zangu, hata siku hiyo tunarekodi ananikumbusha verse mimi nimeisahau.
Ah, yeye anaijua yote.
Ananiambia Unforgettable ambayo niko mimi Jmo na Ibra the Hustler.
Ah, yeye anaijua yote.
Atatoka. Akaanza kunipigia na mimi kabisa sasa namfuata nyuma, yani unajua verse yangu.
E bana eh.
Kwa hiyo alikubali, alifurahi na alikuja pia amenifurahisha. Free ilikuwa ni challenge, lakini kwa verse ya Nikki Mbishi imekuwa ni remix.
Kwa hiyo utaipata watu pia kwenye bonus track za ABCD very soon.
Very, very soon. Okay. Okay. Alafu nimesahau ABCD, nilikuwa nataka nijue ni nini maana yake.
Maana yake ni A B C D.
Hivyo tu. Simple as that.
Kwamba hilo ni darasa. Utaweza kusoma bila kuijua hiyo. Utaweza hata kuongea.
Unawapeleka kwenye basics kabisa za mtu kujifunza.
Basics. Yeah. Kwa hiyo unaweza ukaifanya unavyotaka, akili, burudani, chochote duniani.
Okay, that makes sense.
Ama ina maana nyingine nitataka nikwambie, ile ina maana ya ABCD, A B C D, akili, burudani, chochote duniani.
Yeah. Bahati mbaya hutaisikia hiyo, tutai
Sisi ndio.
Ah, I see. Nataka nijue maana ya hizi tatu zako. At least nianze na ya msalaba hii.
Alright. Yeah, msalaba hii, mimi ni mtoto wa Yesu. I believe in Jesus.
Okay.
Jesus mtoto wa Yesu. Familia yangu nilianza kama Roman Catholic, baadaye mama yangu, story vizuri kwanza, mimi baba yangu ni Muislamu, mama yangu ni Mkristo.
Oh, okay. Babako yupo?
Lakini mimi babangu yupo. Lakini mimi nilichagua Ukristo kwa sababu niliachwa, hata kubatizwa nilibatizwa nikiwa mkubwa.
Upande wa mama.
Na marafiki wengi sana wa Kiislamu na marafiki wa nini, nyumbani pale tunasoma Biblia, mtaani kienda hadi msikitini nishaingia.
Okay.
Nilibalance nikajikuta mimi ni mtoto wa Yesu.
Okay.
Ndio maana nilichora hapa baadaye, kwa sababu nilianza kuchora, nilichora nikiwa shule mwanzo, nikaambiwa ukichora tattoo uende mbinguni. Nikasema sasa mimi namchora huyo mwenye mbingu hapa, ili niambie kama nimekosea, nikamweka na yeye kwa sababu si ubaya. Si kwa ubaya, I believe in Jesus. Thug life, Tupac thing. Kwa sababu ni kweli nimepatia.
Yeah.
Hii hapa is just a tribe, huyu hapa ni Simba, kwa sababu the beast Lord Eyez ni Simba. Ndio yule tera ambaye mimi mwenyewe namuogopa.
Okay.
Yeah. Na hizi ni nyota za general, kwa sababu mimi ni general.
Usimchokoze huyo. Nyota nne. General Easy.
General Lord Eyez.
Okay. Na ile kule
Hii huku ni hii sasa ndo tattoo ya kwanza nakwambia.
nge au nini?
Hii nilikuwa nachora kama nge, jamaa kakosea, akamalizia akajiongeza ongeza, moshi akajiongeza ongeza. Alafu hii ni VL, hii ni click ambayo Fido umemwona nayo hii Vatoloko. Hii ni VL.
Oh.
Miaka hiyo Fido haimbi hapa wakati sisi tunachora hizi. Fido ni kijana wetu, rafiki yangu, mwanangu, mdogo wangu. VL ni click, sio ya muziki, Vatoloko.
Vatoloko ni nini?
Vatoloko ni Spanish word.
Okay.
Crazy gangster.
Crazy Gangster. Na analitumia sana hilo pia Fido.
Si ndo Vato, Vatoloko. Kwa hiyo Vatoloko unamwona huyo Aslam ni Vatoloko, kuna Nick Angelidis mzungu huyo ni Vatoloko, kuna Jara Mongo huyo ni Vatoloko, amezana nani na Zizi First Lady.
Vato, yeah. Yeah. Oh, okay. Ni Mtanzania, ni Mtogo.
Hao wote ni vile Mtanzania mtoto wa Arusha.
Okay. Ndio watoto wake wa...
Kwa hiyo hiyo ndo VL hii ni kwetu. Hapa na Kotunako ipo. Wakati hii ni click. Hii ni click na Kotunako ni jeshi.
Okay. So na Kotunako bado ipo ama ndo imemezwa kwenye?
Na Kotunako bado ipo kwa sababu ukimwona Lord Eyez, kwa sababu I am the founder. Ukimwona Is Nako ujue hiyo ni Nako Tunako. Ukimwona G Nako ujue ni Nako Tunako. Kwa hiyo Nako Tunako haiwezi kufa. And terrorist, we don't die, we multiply.
Ladies and gentlemen, ndio Lord Eyez. I hope umeenjoy interview hii kama mimi nilivyoenjoy hapa.
Yeah.
Lakini Lord, I think inabidi to bless na verse zingine of your choice.
Off my choice. Ama nini?
Yeah.
Ina we finna lit. Namtaka Megan Stallion, Ariana ama B. Na mindo rap lion plan A hakuna B. Hao watoto wenu wengi namba zao ni C. Na mimi nachagua sichaguliwi wiwi. Can you handle me? Can you fight with me? Je, unaweza kukaa na Tera Lord Eyez meza moja nusu saa?
Huyo ndio Terra Lord Eyez.
Huyo ni Tera Lord Eyez. Yeah.
Gaidi mmoja hivi usimchokoze.
Superior size, super eyes. Naanza na ties watu chogo kwenye tiles, mitama ya mbasha kutuzingua kwenye kazi, kwenye parties, kwenye mission. Ukikaa kwa mstari tutapiga mission.
Tutapiga mission. Ukiacha roporopo tutapiga mission. Yes, tutapiga mission.
Unaifahamu mitama ya Mbasha wewe? Ni ile tukio la Adamu Mchomvu alivyompiga mtama Mbasha.
Yeah.
Nilicheka sana niliposikia ile.
Shout out kwako Adamu Mchomvu. Yeah.
Wow.
Dingirai.
Lord Eyez, thanks so much mzee kwa kuniblaze leo hapa. It was amazing, au sio?
Yes, my brother. Yeah.
Moja kati ya interview ambazo nimeenjoy sana, and thanks for sharing vitu vingi sana hapa. Najua ni sehemu ndogo tu ya mambo ambayo tungeweza kuongea, au sio?
Yeah. Yeah, my story, man. Documentary vipi?
Lazima tuifuatilie kwa sababu I hope umepitia vitu vingi sana hapa katikati, and thank God we're here.
Yeah. Sana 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 sana. Yeah, labda niache message moja. Kwanza asante SNS kwa kazi kubwa mnayofanya.
Yeah man.
Ndio maana nimekuja hapa, najua nilikupigia simu na umenirespond chap kidiri tang tang.
Yeah man, yeah man. Yeah.
Yeah, nina message moja kwa vijana kwamba kuna ile usiguse usininuse nitafanya ukoo ukususe. Usijaribu vitu vipya, kuna vitu havijaribiwi. Don't try drugs. Eh? Na kama uko in drugs, ukitaka kuikataa drugs, kataa kwanza PPT. PPT, people, place and things. Watu, vitu na sehemu zile ulizokuwa unatumia, wale watu ulikuwa unatumia nao, na hivyo vitu usishike. Usijidanganye eti mimi naenda kukaa pale, mimi naenda kukaa tu pale, mimi sipigi. Hiyo hamna. Usijidanganye kwamba mimi nauza tu, mimi sipigi. Hiyo hamna. Usijidanganye kwamba mimi nitaacha kesho. Hamnaga kesho. Leo, just for today. Uff.
Jumbe mzito sana kutoka kwako kwa Lord Eyez, kwako kijana. Sitaki kuongeza chochote hapa kwa sababu it's iko wazi na ya kueleweka kabisa. Lord Eyez, asante sana, na kukumbushe kwamba katika description ya interview hii nimekuwekea link ambayo itakupeleka kwenda kusikiliza EP ya Lord Eyez ABCD.
C D A B C D.
Kashakwambia maana yake ni nini, au sio?
Yeah.
So fanya hivyo and support muziki mzuri. Kumbuka kama unataka uungane na mimi, my favorite track ni hiyo track ambayo inaitwa Nazungumza.
Nazungumza.
That's my favorite. Lakini naamini wewe pia utakuwa na zao.
Yeah.
Kuna drill,
Trap, kuna piano, kuna mishipa mingi.
kuna amapiano. Lord Eyez sio mwana hip hop peke yake, ni mwanamuziki vile vile. Kwa hiyo anafanya muziki, entertainer.
Yeah, I'm an entertainer, entrepreneur.
Okay, yote hayo you name them, au sio?
Yeah.
So hadi siku nyingine tena, Frederick Bundala Skywalker, asante kwa kuwa nami.
Yeah. Ciao.
Ciao.